Mpakani ya Kenya na Uganda. Si huyo mtu hiyo kura ataenda nyumbani? Utakuwa umempigia Kalonzo? Hiyo ni ndio tunasema IEBC, you must call for a round table multi-stakeholder workshop. Tuje tujadiliane, tuone hii ukora, kwa sababu macommissioners inaonekana ni wapya, lakini wanakuwa manipulated na secretariat ambayo inaongozwa na huyu kijana amewekwa pale, anaitwa Sunkuli. Hii ukora yote iwezekani kuwa ni commissioners, it is a secretariat who are doing it, wakitumia hii inaitwa mobile registration kit. Na nataka kuuliza Gen Z, hata wale mnapelekewa hizi registration katika vyuo vikuu, ukijiandikisha, ukimaliza siku moja, siku mbili, hebu angalia uone kama kura yako imekuwa registered pahali wewe ulitaja. Otherwise, Kasongo wamejaribu juu chini. Mumemsikia huku anajaribu kutukana Kalonzo, anatukana wale wengine, lakini anafanya yote bure, kwa sababu hii hakuna pahali ana kujishikilia. He is groping in the dark. Ni kama mtu ambaye amepelekwa na mto. Mweze mundu watu wetu wose. Ino unajaribu kujishikilia paa, unakuta hakuna pahali. Sasa unaona anajaribu wizi ya kura. Lakini tunamwambia, tunakuonea mbali Kasongo. Na hawa watu wako wa IEBC, tunataka muite mkutano within 14 days. Hii maneno tuje tutatue, kwa sababu Kasongo lazima tumpeleke nyumbani tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao. Harambee! Asanteni sana, nbaitwa Katule Atulia.